Unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune time, of course, asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa Airtel Usikose. Mastori kibao kutoka kwenye eNewz ni pamoja na story ya Witness anapo vitupia tupia vile vichupi vyake afa akaitupia pale Instagram, nini kasemaje kuhusiana na hiyo picha, story nayo. Lakini pia Khadija Kopa, malkia wa muziki wa taarab, anaanzisha bendi kwa ajili ya familia yake, hiyo story pia nayo. Msanii mkali wa dancehall namzungumzia Chibwa, naye pia amefunguka na kusema kwamba Bongo Flava kwa sasa haina kiki. Imekuwaje amesema hivyo? Hiyo story pia nayo hapa. Story zote nazo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune in. Mimi naitwa Sam Misago. KKM kutoka katika mitandao is what's trending right now, na moja kwa moja nakupeleka kwa msanii au mwigizaji mkubwa tu hapa Tanzania, Shamsa Ford, ambaye hivi karibuni amekutwa na skendo mtandaoni na umuhusu yeye kujibu kitu ambacho of course hajakijibu cha kwamba eti atakubali kurudiana na Nay wa Mitego. Hivi karibuni walisikia story kwamba Nay wa Mitego aliulizwa katika mabebe ambayo ameshaikuwa nao yupi yupo tayari kurudiana naye, na alisema kwamba kama ingekuwa au ingewezekana basi angerudiana na Shamsa Ford, kitu ambacho of course Shamsa Ford amesema fresh haina noma, lakini hana mpango wa kurudiana na Nay wa Mitego na yeye ana mpenzi wake. Unaona bana. Story nyingine ambayo imezungumziwa zaidi mtandaoni inamuhusu rapper Bow Wow, ambaye yeye alichukua picha kutoka kwenye Instagram ya mshikaji mwingine ambaye ana mkwanja mrefu tu, akachukua ile picha ya mahela kitandani akaiposti kwenye Instagram yake. Washikaji wakamshtukia akamwambia, vipi mzee, mbona kama unaposti picha ambayo sio yako? But mwisho wa siku Bow Wow akathibitisha kwamba naye haja panic, akachukua kama dola 30 hivi akazishika, akawaambia watu pia mimi I can make it rain kwenye Instagram kama ambavyo wanafanya washikaji wengine. But mwisho wa siku Bow Wow alikopi na akapaste. Tazama eNewz ya EastAfricaTV, of course ni shorts back au unaweza kusema ni throwback. Tunarudi nyuma na kuangalia ni kitu gani ambacho kime make headline kwenye siku kama leo katika habari za burudani, and then we'll be right back kwa my big story.
Hii ni eNewz Short Back. Katika msimu wa mwaka 1956-1957 wa NBA World Championship Series, Boston Celtics waliibuka washindi kwa mara ya kwanza baada ya kuwatandika Hawks. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa timu zote mbili kuingia fainali hizi. Celtics walishinda kwa michezo minne dhidi ya mitatu waliopoteza kwa Hawks. Hii ni eNewz Short Back.
Unaendelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, thanks kwamba umetune. Sana sana kwa Airtel, sana sana kwa Coca-Cola. Miongoni mwa wasanii wakali wa hip hop Bongo, namzungumzia Witness, ametoa ufafanuzi ambao umesurprise au umeshangaza wengi juu ya lile picha ambayo lilitupia Facebook lililokuwa amevaa kichupi fulani hivyo afu mipaja yote ile ya Witi ikiwa wazi. Kasemaje? Nayo story kwenye eNewz.
Hapana, ndio maana nimesema kwamba utakavyoichukulia wewe ni sawa tu, lakini mimi nilivyoichukulia mimi, kwa mfano kama hapa umesikia story yake behind it, you're like wow, yeah, that's the story behind it. Sina agenda nyingine yoyote ambayo anaona kama furaha yangu ni nani, ni huzuni kwake, sina namna ya kumsaidia.
Lakini pia Witness amefunguka na kusema kwamba mpenzi wake ambao pia yupo kwenye kundi moja na Witness la Ochu Shegi, as in Ochu, hajafurahishwa kabisa na kitendo cha picha hiyo ambayo inamuonyesha Witness akiwa kwenye hali hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wameenda kumtag Ochu alafu wanamtukana, umeelewa? Kwa I'm like Ochu inamhusu nini? Actually Ochu alikuja akanimind akaniambia, oh Witness, ile picha ulioweka pale watu wananitukana mimi, wananitukana kwa sababu gani?
Yaani mimi sijui hata ilikuwa kuwaje, kwa sababu mimi nimetoka tu katika muda fulani nachezea chezea simu, baadaye ndo nakuta kuna mtu alinitag, alafu huyo yani kuna mtu alinitukana, unajua. Alafu kwa nini tena natukanwa? Nakuja kufuatilia ndo nakuta picha kama hiyo. Kitu pekee nachukia kwenye ile kitu ni kwa sababu ilinihusisha na mimi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sikuipenda hivyo tu.
Sasa elimu hainaga mwisho, unataka azeeke shule, amepata mchumba mwenye hela, unataka situfe mafukara.
Tunaendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Malkia wa muziki wa taarab Tanzania Khadija Kopa ameweka wazi kwamba anaanzisha bendi kwa ajili ya familia yake. Of course hii bendi itakuwa na family members wa familia ya Khadija Kopa, wengine wakiwa ni waimbaji, labda wengine pia wakiwa ni wapiga vyombo. Tumezungumza na Khadija Kopa kufahamu imekuwaje amechelewa kidogo kuanzisha bendi hii.
Mimi nilichelewa kuanzisha bendi kwa sababu kwanza mimi ni mwajiriwa wa TOT na nilikuwa nafanya kazi nyingi wakati huo wa TOT. Kwa hiyo nilikuwa na nafanya kazi kama sio kama bendi, lakini kama sina bendi nachukua wasanii tu na waimbaji nani wanakwenda wananisaidia, kama nikipata kazi zangu binafsi wananipigia na nini nawalipa. Basi nilikuwa nafanya kazi kama hivyo, nikaona sina haja ya kutengeneza bendi. Lakini sasa imefika wakati watoto wangu wameshakuwa waimbaji, mbona na wao niwatengenezee kitu ambacho kitaendeleza zaidi. Na alafu vile vile mimi umri wangu ulivyofikia hapa, sitakuwa pengine muda mrefu sana naendelea kuimba. Kwa hiyo natengeneza hatma ambayo itaweza kunisaidia bendi yangu kwa hichi na kile, wakati mwingine baadaye. Maanake naweza kafika wakati nikaacha kazi, sio shughuli nyingine.
Una uhakika kwamba ipo siku ndoto yako uache huu muziki?
Huwezi kujua binadamu kama hivyo, watoto wameshaanza kuimba, wanaweza kawa juu zaidi nani na haja gani tena mimi nafanya biashara vyangu tu, nakaa nyumbani na nafanya shughuli nyingine.
Ushafikiria kuacha muziki?
Sijafikiria lini, lakini itafika wakati nitaacha. Tena nitafanya mziki hata uso tena poda itakuwa haikai, inaingia kwa mashimo, bado nafanya mziki tu ya uso.
Mashimo ya wapi tena?
Pia kupitia exclusive interview ya eNewz, Khadija Kopa hapa anatufahamisha kama kweli hii bendi itakuwa ni ya family members tu, as in wale ambao jina lao laisha na Kopa, au pia kutoka kuna wasanii au wapiga vyombo wengine ambao watakaribishwa na kupewa kazi kwenye bendi hii.
Waimbaji wa nje wapo, ila nimeitengeneza kifamilia kwa sababu nimewafungulia watoto wangu.
Kijana wako wa Zanzibar inabidi arudi mjini hapa kwa hiyo.
Mwanangu yule mmoja wa Zanzibar yupo hapa anaimba, mwanamume.
Na atakuwa mmoja kati ya watu ambao wanaunda hiyo bendi.
Ndio yupo anaimba, yupo katika watu wa bendi wa yumo pale.
Huyu wa kike naye?
Na huyu wa kike huyu ndo mhasibu wa bendi.
Kweli?
Amesomea business huyu, kasomea India business.
Hapa tuibiani tena safari hii.
Yaani hapa ni kazi tu.
Mshaanza kufanya maonesho?
Tunakodiwa sehemu mbalimbali tunafanya.
Baada ya kuitangaza sana kolabo yake na Elephant Man, msanii wa dancehall hapa Tanzania, Chibwa ameweka wazi kwamba kwa sasa Bongo Flava nje ya Bongo haina kiki kama ambavyo watu wanasema. Amefikia hatua ya kusema kwamba sometimes ukiwa nje ya Bongo unaweza ukasema mimi nafanya Bongo Flava na watu baki wanakushangaa tu, jamani aje, is that true? Tuko na Chibwa kwenye eNewz.
Bongo Flava ni mziki ambao unapenya zaidi kitanzania, ndio maana umepewa jina la Bongo Flava. You get my point? Na ukizungumzia dancehall, dancehall ni mziki ambao kila nchi, kila dunia inauzungumzia kama dancehall, kama reggae. Kwa hiyo huwezi ukaenda Kenya ukasema mimi naimba Bongo Flava mtu akakuelewa, kwa sababu yeye atakuelewa, atajua ni Mtanzania, asili yako Tanzania, unaimba mziki wako wa Kitanzania. Ila mimi naweza enda sehemu yote nikasema mimi nafanya dancehall na kila mmoja akaamini kwamba nafanya dancehall, kwa sababu yani tumejigawa kidunia nzima kwa mziki tunaofanya. Huwezi ukatoka hapo ukaenda labda Kingston useme mimi naimba Bongo Flava. Who know you?
Lakini pia Homeboy hajasita kusema kwamba wale ambao wanatembea na vifua mbele na kujiita wanyama, kwamba yeye yuko juu yao, umeona bana, yuko on top ya hao wanyama, afu kama anawaangalia chini hivi, so he's better than them, right? Kwenye eNewz kafunguka hayo.
Mimi niko juu ya mlima na waangalia simba wote chini na wanyama wote ambao wanajitangaza ni wanyama na mazingira yao ya kiunyama unyama. Kwa hiyo niko tofauti kidogo, sitaki kuwajaji sana, but tunajivunia kuwepo chini ya Zion Mountain na tuko tayari kufanya kitu ambacho tumekikusudia kukifanya kwa wakati huu.
Kwa hiyo wewe huna mnyama yoyote ambaye unayemkubali hapa Bongo?
Mimi sina mnyama nayemkubali Bongo, but nina wanyama ninaowapenda ambao wako mbugani huko na wafeel sana. Wewe unaamini TID ni mnyama? Mimi nachoamini mimi yule anaitwa TID Bwana Khalid ni brother yangu na appreciate kwa kile anachokifanya, ila kwa kanuni yake ya unyama sitaki kuijaji sana, but mimi niko ndani ya Zion Mountain, niko juu ya mlima Sayuni na deal na wanyama wote ambao hawawezi kuja nilipokuwepo.
Umetisha ni shaili dundo sunakuita vipi ukae cheza nikuone ruka baby tujidai pindezi wakome punguza.
Ilikuwa ni mapema asubuhi ya Jumamosi tarehe 9 April mwaka 2016 ambapo Ndanda alifumba macho na asiamke tena. Mkongwe huyu wa muziki wa dance aliyejipatia umaarufu zaidi alipovuma na wimbo Chozi la Mnyonge akiwa na bendi ya FM Academia. Ndanda amezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ndanda Kosovo alizaliwa tarehe 16 Disemba mwaka 1977 nchini Kongo na kufariki tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2016 kati ya saa 1 na saa 2 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ndanda alifariki dunia akisumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Ulale pema peponi Ndanda, tunakupenda sana na tutakukumbuka milele daima. Amen.
Ni watu kati ya watu ambao wamefanya muziki wa dance uheshimike Tanzania. Alikuwa aliomba azikwe Tanzania kwa sababu sisi tunapotoka kutoka Tanzania ni wageni sasa hivi Kongo. Mimi nikienda Kongo ni mgeni kabisa. Wakati mwingine hata kuongea na Wakongo nashindwaga kwa sababu mimi naongea Kiswahili cha huku na Kiswahili cha kule. Tunashukuru Watanzania wamekuja kumzika Ndanda. Kweli tumepata faraja kwamba hata mimi nikifa nitazikwa vizuri, ni nyumbani.
Patricia Nshemo Miami. Voda Kirikou.
Tuendelea na story kutoka eNewz ya EastAfricaTV. Tunatoka kidogo nje ya Afrika Mashariki na kudondoka Nigeria. Two Face ni miongoni mwa wasanii wakubwa Nigeria, na hivi karibuni amekabiliwa na skendo yake ya pili ya kuhusishwa na mwanadada kimapenzi, ikiwa kwamba Two Face kwa sasa anaishi yeye na mke wake, namzungumzia Anna Idibia. Kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu Anna Idibia alalamika kwamba kuna mwanamke ambaye ana mkwanja mrefu tu pale Nigeria alikuwa anatoka na mume wake. Kwa sababu alikuwa hana ushahidi wa kutosha, skendo hiyo ikapigwa chini. Well, this time bloggers wa Nigeria wameamka na bonge moja la skendo linalomhusu Rose Benson. Huyu ni mwigizaji Mnigeria anayeishi Uingereza na amehusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii ambao pia ni mume wa mtu, namzungumzia Two Face. Mpaka sasa Two Face hajasema lolote na pia Rose hajasema lolote, ila kuna evidence nikimaanisha ushahidi kwamba wawili hawa walikutana mwaka 2007 na wamekuwa na mahusiano ya chini chini toka mwaka 2017 mpaka leo. Two Face ametisha.
Step to the bar, everything free. Palm wine, no American tea. Anything you take, it's all on me. Doesn't matter if you're French or you're from Haiti. I see you, I know you see me. Let's make the world our family tree.
Story nyingine ambayo pia inatoka huko kwa Nigeria inamuhusu First Lady wa Mavin Records, na mzungumzi wa Tiwa Savage ambaye hivi karibuni alialikwa kwenye mkutano mkubwa wa vijana kuzungumza changamoto ambazo anakutana nazo kama msanii katika muziki wa Nigeria. Jambo la msingi ambalo amelizungumza Tiwa Savage jinsi gani aliweza kuepuka kutumika kingono na baadhi ya ma-PDG ambao walikuwa wanamtaka wakati wanatoka mpaka alipofikia kuwa Tiwa Savage First Lady wa Mavin Records. Tiwa Savage anasema kwamba alikuwa na boyfriend ambaye alikuwa yuko strong sana ambaye kwa sasa ni mume wake, namzungumzia T-Bills, huyo unayemuona kwenye hiyo picha hapo, na T-Bills aliweza kumsimamisha na kumsaidia bebe wake afike afanikiwe na ndoto zake. Lakini pia Tiwa Savage alisema kwamba hakuna mwanabana chochote ambacho kitakusaidia wewe ufanikishe ndoto zako kama kuamini talent yako. Amini talent yako na hiyo ndio itakayokutoa. Na hao watu ambao wanakutafuta kukutumia, ipo siku watakuwa wanakucheki wao na wanakulipa zaidi ili uweze kuwaonyesha kipaji chako. So believe in your talent. Hayo yalikuwa ni maneno ya Tiwa Savage. Hii ni eNewz ya EastAfricaTV na Airtel pamoja na Coca-Cola.
Oh, check it. I see you checking me out. What you know about the African girls? Do you have what it takes? Can you handle this? Can you handle the African curves? If you really wanna dance, I'ma give you a chance. I'ma show you some African moves. We can just
Yes, tunaitazama eNewz ya EastAfricaTV and it's time for your favorite segment, inaizungumzia Cheche. So you love Cheche right now. Tuko na Wema Sepetu leo, Tanzanian sweetheart kwenye Cheche.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki.
Kwa tabia ya Wema, wengi mtaani hapa Watu hawajampenda kwa tabia yake. Hata alivyohama watu walifurahi sana.
Alikuwa anatukera sana.
Du.
Mziki anaitisha kuanzia saa 2 mpaka saa 3 asubuhi.
Eh?
Halafu alikuwa anaitisha wanaume anaozesha mle ndani.
Mm.
Kulikuwa na harusi ya wanaume, wanaume kwa wanaume alikuwa anaozesha.
Sasa masuala ya mavazi mimi namuona ni sawa sawa tu, kwa madam serikali inaona kwamba anavyovaa ni sawa sawa na nini, mimi basi na mimi namuona sawa sawa. Siwezi nikanichagulia kusema wewe anavaa mavazi ya kiuni, mimi naona ya kiuni, lakini yeye.
Alafu na chengine alikopo anachowakera watu, akifanya sherehe anaweka mziki mkubwa.
Du.
Alafu kulikopo na bibi alikopo anauma pressure sana. Kwa hiyo watu wakimwambia apunguze mziki ndo kwanza yeye anaongeza.
Mm.
Na mtaani petu kwa tumpendi, hamjui mzee wala mkubwa wala si mtoto. Ye saa yote alikuwa ye na wahuni tu basi.
Swala lake la kuwa na wanawake wengi, eti la kuwa na wanaume wengi, kwamba apunguze.
Du.
Gari lake lenyewe kaeka tinted. Hata watu pale saa nyingine wanakuja kuomba msaada wasikilizi, watu wanalala nje pale wiki tatu.
Mm.
Alikopa tabia chafu, hata alivyohama watu walishukuru Mungu sana.
Mm.
Kwa tabia yake sio nzuri. Hapa watu mtaani kila mtu ukimuuliza mtu wa mtaa huu anamjua tabia zake chafu sana yule dada.
Mm.
Kwa kweli sijui huko alivyohamia, sijui imekuwaje tabia yake.
You call my husband your man.
You call my man is your husband.
Wewe hujui mimi nimeoa?
Usiniguse. Na leo nataka ulale kwangu.
If you think I'm stupid.
Asante sana kwa ambao umefuatilia show, asante sana kwa ambao utatumia text na kutuambia unaishi mtaa gani na mtu gani maarufu ili tuje tukufanyie cheche kupitia 0787633313. Lakini hii kwa wewe ambao umetuma picha yako, umetuma pia video yako kwa ajili ya Hala 5, hii ni time yako. So Hala 5 right now on EastAfricaTV, eNewz. I know you love being on TV and that's how we roll. Asante sana kwa Airtel, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu yote haya katika eNewz ya EATV. Mimi ni Sam, Hala 5.
It's all Bikiano be time comedy PM the Baba Ariba Rasta ni Kuki Diankora anaye Simi ya say boom shakalaka fresh show. Unaangalia eNewz na PM the Baba na wanangu wote ambao katika namna gani we.
Niaje, karibu kwenye Hala 5, ni Jamaa the point 5. My name is Rachel from Airport Dar es Salaam. Hala 5 kwa mama yangu kipenzi Paulina yuko Kahama na wapenda wote. Hala 5. Naitwa Oscar Simon, napenda kuwapa hai marafiki zangu wote wa pande za Nanganga ya Masasi. Napenda kwa ushauri waangalie eNewz kila siku saa 12 jioni. Wote tuseme Hala 5. Yeah, umetisha mzee. Wanangu Eric, Hezra na Mjuni wote tunacheki eNewz. Hala 5 kwa machali wote wanaocheki eNewz.
What's up EastAfricaTV? Naitwa Yannick pande za Ethiopia hapa.